Yo, what it is. Welcome back again to my video. Now, today we're going to talk about something which happened yesterday. Four MPs were removed from the National Assembly, were relieved from their positions. Na jamani Anthony Kibagendi, Caroli Omondi, the sister to the late Raila Amolo Odinga, that is Ruth Odinga, and Jane Kihara. Now, sote tunajua the four are the people who have been against the broad-based government. So now I want to talk about Caroli Omondi, who is the chair, who was the chair to
Constitution Implementation Oversight Committee.
Now, Caroli Omondi amekuwa ni big criticizer to the government, and some people are not happy about it, of course. And the minority leader, Mr. Junet Mohamed, went on the floor of the parliament and said that wale ambaye hawafuati sheria za chama wata have ku lose their seats to other MPs, and hivyo ndio ilikuwa jana. So let's see what he said. Huh?
Want me to chair CIOC because I'm going to oversight general elections. They want to rig the elections. That's why they don't want me in CIOC. And that is the reason. That is the reason.
Order.
Now, that was Caroli Omondi anasema that they want to remove him from the committee because hawataki oversee elections ambazo ziko in around maybe 16 months time. Is it true? Well, we don't know. Wacha tusikie what Junet Mohamed said about leaders who are against the broad-based government.
We have given you a warning. I'm serving a warning, Mr. Speaker, as the leader of minority on my side. Anyone who will not adhere to the party line, Mr. Speaker, you will end up relinquishing your committee seat to a lesser one, Mr. Speaker, so that you get to know that it is the party that rewards people to sit in committees. With those few remarks, Mr. Speaker, I second.
Now, umesikia vile amesema you're going to lose your seats to other MPs so that mtajua party ndio inapeana seats kwa the MPs. Now, that's ikihappen hivyo vile imehappen, it's like a punishment, unaona? It's like a punishment to those who are against the party, unaona? Kuna wale ambao wako strong kwa broad-based government na kuna wale hawataki sura ya broad-based government. Kwa nini? They have their own reasons na sote tunajua the reasons zao ni gani. Unaona? Haya, let's see roles za chair wa committee ya constitution implementation ni gani. Now, ya kwanza, kazi yake ni kuoversee constitution implementation. Unaona? Kama kuna any implementation constitutions, this guy ndio ana oversee, anaangalia mambo ya is it okay, ni kitu gani imewekwa, gani imeondolewa, na vitu kama hizo. Second one ni kumonitor institutions za government kama zinafuata constitution vile inatakikana. Naelewa? Aha. Pia ni kureview laws to ensure they match constitutional requirements. Pia kazi yake ni question officials and agencies on constitutional compliance. Unaona? So his seat, the chairperson, that seat is considered a very strong seat kwa National Assembly. Na ikiwa that Caroli is against everything ambayo inatokea pale kwa serikali, itafanya iko impossible for them kufanya mambo venye wanataka, unaona? So they have to remove him. Let's see the reason kwa nini walimtoa. Unaona? Kumekuwa na internal fights katika the party ODM, and that is considered one of the reasons kwa nini wametolewa. Kama nilivyowaambia, ako against the party and the government in general, unaona? Reason ya pili, Mr. Caroli amekuwa aki question how leadership kwa ODM imekuwa ikikuwa handed over to from one leader to another. We're talking about recently tumelose Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace, and immediately the brother was given the seat.
Kama the party leader, na inasemekana that hawakufuata sheria venye inafaa kufuatwa from one person to another. Na sote tumeona since Oburu amekuwa the party leader wa ODM, things have not been going well. We are used to when Raila alikuwa the party leader, things were flowing well, akisema ni hivi ni hivi. But sasa tukiangalia, it seems like there's someone behind Oburu mwenye anaambia, "We mzee, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi," because we all know that guy cannot make any sense. There's nothing that he says that makes sense, unaona? So I'm sure hata historia ya kubaki kwa broad based government, unaona, there's someone who was pushing him behind, "Mzee, baki kwa broad based government. At least they know they'll get something from it at the end of it all," unaona? Now another thing is, recently kumekuwa na by election and some new MPs wamekuwa nini, wamekuwa voted in into the parliament. Kama inasemekana that when new MPs wanaingia kwa parliament, lazima ile committee ifanyiwe reshuffling, ndio watu wengine wapatiwe vyeo. Lakini swali ni, why is it those leaders who were anti-government, anti-Ruto, unaona, ndio wamenyang'anywa vyeo vyao wakapatiwa wengine? Now let's see nani mwenye amepatiwa cheo after Caroli kutolewa. There's this woman by the name Gathoni Wamuchomba. She's known for to be a big critic to the government. Amekuwa against the government akisema how things are not running well, and amekuwa akiside na Gachagua for some time, lakini sasa ikatokea that yeye ndo amepatiwa seat. Tumesikia Caroli akisema they want to remove him from the position because they don't want him to oversee them during the election. Now this woman sasa vile tunaongea ni pro Ruto mbaya sana, unaona? Any truth behind Caroli about to rig the elections haijulikani. Let's not hope that's the case because as a voter tunataka haki itendeke, unaona? Kile wananchi wamevote, the outcome should not be changed by anyone whatsoever, unaelewa? Now what's the reason behind kutoa the anti-government MPs na kureplace them with na wale watu ambaye wako pro government, unaona? Maybe there could be a reason kulingana venye Caroli amesema, but let's not hope that's the case. Let's see what she said a month ago about Ruto and Gachagua.
All I can say is that he's that one person who is a goon himself. In fact, I want to thank President Ruto for
Saying the person referring to a goon himself, hapo naongelea Gachagua. The fact that Gachagua alikuwa akiwork na Ruto at first, then wakakosana, then ikakuja baadaye akageuka akaanza kusema Ruto ni mbaya na nini. That could be the reason anasema hivyo. Plus tunakumbuka time wali win elections and they were sworn into the government, and what happened next? Alituma watu wakavamia shamba ya Uhuru, wakaiba makondoo, wakaiba nini, a lot happened then, unaona? And tumekuwa tukiona vitu zikitokea, akirusha vitisho. That's when akiwa kwa nini, kwa serikali, akirusha vitisho, akitishia akina those who never voted for him, akatishia akina Raila sijui nini. He said a lot of things, unacheki? But now after alitolewa kwa serikali, akakuja tena akaanza kuwa kusema, "Oh, Ruto ni mbaya, nini na nini na nini." And si tunasema Ruto ni mzuri, unaona? Kila mtu ako na view yake, anaweza sema kuna kule vile yeye anaona, unanielewa? Kila mtu ako na point yake, but it doesn't make sense ukuwe umeside na serikali, then ukishatolewa kwa serikali ndio kuja hapa nje uanze kutuambia, "Oh, mtu fulani ni mbaya," but ulikuwa naye since then. How come saa hii hauko close na yeye ndio unakuja kutuambia mtu fulani ni mbaya, Fulani ni mbaya, amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, yet before mlikuwa close. Unaona, it's like mimi na wewe sahii, mimi, wewe na mtu mwingine nikuje tuongee pamoja tukue mabeshte, but tukikosana tuende kando naambia mwingine, "Oe, ule jamaa achana naye, jamaa ni mtu mbaya, ni hivi na hivi na hivi na hivi." Unaona, unafanya hivyo sababu you're no longer close to the other person. Unaona, so unataka umchafue jina kwa huyu mwingine. Hiyo ndio tunaona kati ya Gachagua, Ruto na wananchi. Nao amekosana na Ruto, so anakuja kwetu kutuambia, "Ah, Ruto si mtu mpoa, ni mtu hivi na hivi na hivi na hivi." But ulikuwa naye since before, mbona ukaungana naye kama si mtu mzuri? That's the question I'll ask. Na si ati na support Ruto ama na support Gachagua. Let's call a spade a spade. Kama mtu alikuwa mbaya na ulikuwa naye pia ni mbaya. Ukispend a day na mwizi ama na mchawi, at the end of the day hata utakuwa mchawi ama utakuwa mwizi. Unaona? Acha tusikie anasemaje mama.
President Ruto for having accommodated Gachagua as a deputy president for more than a month. I think Ruto is a strong soul. Putting up with such a
Now, umesikia vile amesema. She thinks Ruto has a strong soul. Unacheki? Na huyu mama amekuwa pro Ruto mbaya sana. Now, amepewa seat ya kuwa chair. Na kama nilivyowaambia awali, the chair seat kwa assembly, hiyo seat ni very, very, very strong. Unaona? Na Caroli tulimsikia pale akisema that wanataka kurig elections. Let's hope this is not the case, mazee, 'cause haizi kuwa fiti. Unaona? Nataka mimi nikipiga kura yangu, ibaki kura yangu vile nimepiga. Isikuwe, isiibiwe for whatever reasons, unaona? Kama wananchi hawakutaki, hawakutaki. Hakuna shortcuts, unaona? Msi force. Kama watu hawakutaki, hawakutaki. Unacheki? Now, watu wamekuwa wakisema the reason for her to be lured back into the government, to working again with the government, ni sababu ya pesa. We all know, when you're a friend to Ruto, pesa na utachezea pesa mbaya sana. When you work with the government, especially Ruto, pesa na utachezea, si uongo, unaona? Is there truth about that? Yeah, tumeona when a friend to Ruto, kesi zinapotea kotini. When they came with the government, Gachagua himself had a case of, was it 200 million? 200 million in the corruption case in the court. The moment waliingia kwa serikali, kesi ilifungwa. Tumeona nani mwingine? Kumekuwa na corruption cases mingi. Kuna those, ule msee alileta nini? Alileta fake fertilizer. Kuna kesi ilienda against him? Hakuna, because he's a friend to Ruto. But I'm sure the moment ata come forward akuwe anti-Ruto, kesi inakuwa against him. Unaona? There are a lot of people, countless people, I can't mention them now, because ambao wamekuwa na kesi kotini, unaona? Lakini after wamenini, wamekuwa na since wamekuwa mabeshte na Ruto, kesi ikapotea tu hivyo. Unaona? Now it is said that people wanasema huyu mama ni pesa amepewa, sijui 50 million ndio arudi kwa serikali. Now, acha tusikie vile alisema about his story.
In fact, wale wanasema nimenunuliwa 250 million, nataka kuwaelezea hapa, si
Oh.
250 million. In fact, wale wanasema nimenunuliwa 250 million, nataka kuwaelezea hapa, si 250 million.
Oh, I thought it was 50 million. It is 250 million. Damn. We have money.
Nimenunuliwa na billions of money in terms of projects that are going to come to my constituency and to my county.
Wow. Billions of money that will come to her constituency. Unaona. So, my question is, does it really have to be like this? Lazima ukuwe rafiki wa president ndio maendeleo iende kwa constituency yako? Does it really make sense? Huh? So those ambayo hawakupigia the current government kura, maendeleo haifai kwenda kwao? Doesn't make sense. Unaona?
Growing list of leaders who say they have crossed over from the opposition to government in pursuit of development for the regions they represent. Maragua MP Mary Wamaua, Juja's George Koimburi, and a section of ODM leaders have also pledged their loyalty to the government.
Soon you will see what is going to happen to Githunguri's roads. Already six roads are under tarmac project.
Yeah, it's a good thing kufanya development kwa community, unaona? Because tumewapigia wao kura ndo waingie kwa serikali watusaidie sisi wananchi, barabara zitengenezwe, good health facilities, schools, unaona? Si lazima ukuwe mtu wa serikali, ukuwe usaidi na serikali ndio maendeleo ifanyike, lakini it seems like sahii ukiwa adui na Ruto, maendeleo zifika kwako, unaona?
Right now as we speak, the tractors are on the road.
Her remarks have reignited debate over whether proximity to government is a prerequisite for development and what that means for regions perceived as opposition strongholds.
When a leader says that we want to be in government so that we can get development.
Now, this is Ng'ang'a Muigai, the young man who alionekana pale kwa, ilikuwa ni bunge la wananchi, akipatia watu civic education, the guy who had a long hair. Nitaweka picha yake hapo muone. Such a brilliant guy. So hata yeye pia anajiuliza venye nimeuliza sahi, ni lazima ufanye kazi na serikali ndio maendeleo iletwe kwako? Doesn't make sense at all, unaona? Doesn't make a sense completely. As a country, mazee, we are heading nowhere kama hawa ndio viongozi tunawapatia kura zetu, unaona?
Yet it is the very same MP who passes the budget, who allocates money to all state offices, including the office of the president. The president gets money from the MPs. So what logic is this MP using to say that we are in government so that we can get development?
David Muthoka.
Ah, guys. Yeah, serikali inatushangaza sana bana. So guys, next year itakuwa ni elections. Tafadhali, naomba tafadhali, kwa wale ambao hawana kura, Gen Zs, wana ile nguvu tulitoka nayo pale kwa maandamano, let's use that same power kwenda kwa polling station kupiga kura. Isikuwe ile nguvu tumeipoteza pale bure. A lot of Gen Zs walipoteza maisha hiyo time. I'm not really happy losing youths in that manner. And naomba please, kama huna kura, make sure umeenda ukachukua kura tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Let it count. Peace out.